Na mtazamaji, siku mbili baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kuanza kutekeleza kanuni mpya za uchukuzi, baadhi ya wakazi wameelekea mahakamani wakitaka mpango huo kufutiliwa mbali. Kulingana nao, wanasema kwamba utaratibu huo umeathiri shughuli za kawaida na kuongeza msongamano badala ya kupunguza. Aidha, wamedai kwamba wahudumu wa matatu na usafiri wa tuktuk wamelazimika kuongeza nauli. Wakazi wengi wamekuwa wakitaabika kuingia na kutoka jijini kutokana na utaratibu huo mpya wanaodai wadau wote hawakuhusishwa.
Wananchi kwa jumla, sana sana hakuna kitu kama public participations ambayo yani tayari imefanywa. Stakeholders, all stakeholders in this industry hajakuwa consulted. Kama watu wa transport, unaona kama tayari biashara yoyote ya wananchi imeathirika. Watu kwa jumla, haki ya binadamu tayari ya wakaji wa Mombasa imekauka, kwa maana wanachelewa kwenda kazini.
Kwanza watoto wenye wanaenda shule wame complain, kuna delays, na ukiangalia utaratibu ni jambo ambalo imetu affect watu wengi, fare imeongezeka kwa sababu ya hili jambo. Sasa sisi, mimi kama CEO wa Henry Dunant Disaster and Safety Management, nimeona hili ni jambo ambalo haingelifanyika kwa wakati huu, kwa sababu hakuna utaratibu nzuri ambao watu wa county government wameweka.